Zaidi watu 20 wamekamatwa leo katika eneo la Muthurwa hapa jijini Nairobi na pombe haramu iliyokuwa ikiuzwa kinyume cha sheria inakisiwa kuwa eneo la Roysambu, Nairobi. Kamishna wa kaunti hiyo kamishna wa kaunti ndogo ya Starehe John Kisang akiapa kukabiliana vikali na janga hilo ambalo limetajwa kuwa la uhalifu na serikali.
Kwenye operesheni ya kumaliza pombe haramu, zaidi ya watu 20 wanaodaiwa kuendeleza biashara ya pombe haramu walikamatwa katika eneo la Muthurwa, huku vilabu vikifungwa Roysambu kwenye operesheni iliyoendelezwa na maafisa wa usalama. Kulingana na John Kisang ambaye ni naibu kamishna wa Starehe, operesheni hiyo ambayo ilianza asubuhi ilifaulu na kuwezesha kunasa na kuharibu lita 200 ya busaa, kreti 8 ya pombe haramu na kilo 60 ya mbegu za bangi.
So in total, we have 2,000, we bought 2,400 liters of miti dawa, yeah, 200 liters of busa. We confiscated about 8 cartons of second generation and also 8 crates of second generation alcohol and 60 kilos of cannabis sativa seeds, commonly known as bhang.
Kulingana na Kisang, pombe hiyo imewaacha wengi wakiwa warahibu, huku idadi kubwa ya walioathirika ikiwa ni vijana.
There are people who are dependent now on this because it has taken toll of their lives and their energy. So we have a lot of people suffering, especially the youth, and you can see some few women and men who now they cannot do anything, they cannot fend for themselves because they are dependent on the drugs.
Kwa upande wake, OCPD wa Central Doris Kemei amewaonya wale wote wanaoendeleza biashara ya pombe haramu kuwa watakabiliwa vikali, huku akiwataka maafisa wa polisi kuendelea na jukumu la kumaliza pombe haramu.
And I want to send a very stern warning to everyone within CBD. We don't have any place for this kind of a business. Anything illegal, illicit brew, second generation alcohol, we have no space whatsoever for such kind of a business, and this must go as a warning.
Hatua hii inajiri huku waziri wa usalama wa ndani Kithure Kindiki akiwahakikishia wauzaji wote wa pombe haramu kwamba operesheni hii itaendelea bila huruma kote nchini.
So I thought we should just agree. If you want to waste time with court, it's fine. There's no problem. But this one, we will not back off. If we back off, we don't have Kenya for tomorrow, and it will be very irresponsible.
Nelson Mwareza, TV47.